Ni mchezo ambao ulikutanisha timu moja kutoka Tanzania kwa maana ya Young Africans, lakini katika mantiki ya football Yanga alifanya vizuri sana kwa sababu aliondoka na ushindi wa magoli matatu. Kimsingi idadi ya magoli matatu maana yake ni kwamba mpinzani wake inabidi amfunge Yanga goli 4-0, kitu ambacho mimi binafsi siwezi kuamini. Kwa hiyo Yanga alifanya vizuri sana na ameanza harakati zake za hatua ya awali kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika vizuri sana. Hatua ya pili, nije kwenye hoja yako ya msingi ambayo umeuliza kwamba Dube unamzungumziaje? Dube tunayemjua ndio Dube huyo. Dube hajawahi kuwa na accuracy asilimia, naweza nikimpendelea sana naweza kaambia 65 hivi, anaweza kaa kwenye asilimia hiyo, lakini tafsiri yake ni nini? Tunasema striker akipata nafasi mbili au tatu inabidi moja afunge. Dube anaweza akafikisha hata tano. Hata dabi ya juzi uliona, moja ilikuwa ya kupress tu ndani alikosa, nyingine badala ya kupiga kichwa anapiga bega. Kwa hiyo huyo ndio Dube ambayo tunamjua. Hakuna maajabu ambayo kwa Dube pengine watu wanategemea. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu ndio hakuwa makini sana. Kitaalam ukishaona mchezaji anakosa sana magoli, tena ile wanaita magoli ya wazi, tafsiri yake ni kwamba confidence inashuka. Hata kama kuna nafasi ambayo ilikuwa ni rahisi sana kufunga, anaweza asifunge kwa sababu ana hofu kwamba ile ya kwanza nimekosa na hii nimekosa. Ni sawa na mchezaji akikosa penalty, akosa penalty ya kwanza alafu kampa ya pili, yani ni 50-50 kwamba hapa nikikosa mashabiki watanionaje, wachezaji watanielewaje, benchi la ufundi litanielewaje. Kwa hiyo kwa Dube kilichotokea ni ambacho tunakijua sisi wafuatiliaji wa mpira. Ya Azizi Andabwile ni mchezaji ambaye mwanzoni watu walikuwa wamfuatilii vizuri sana, lakini sasa yuko kwenye sehemu moja inaitwa spotlight, yani eneo ambalo linaonekana kwa uwazi sana kwa maana ya Young Africans. Ambacho wanakifanya ni jambo zuri, nafasi chache ambazo anazipata anaziconvert. Jana amefanya maamuzi mazuri. Mchezo goli lilikuwa kuna kaumbali kidogo hivi, lakini akaangalia akadribble hatua mbili tatu, akaangalia kipa amekaaje, akapiga. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mimi namuona atakuwa mchezaji mzuri sana. Kwanza moja ni mchezaji wa nyumbani, mzawa. Kwa hiyo mchezaji mzawa kama anaweka wengine bench kwenye bench kwa maana ya professional player, tafsiri yake ni kwamba anatekeleza vyema majukumu yake na namuona akiwa mbali.
Wanadai Yanga kapata ushindi wa bao 3 kwa sababu timu aliyokutana nayo ni kibonde, yani ni timu ambayo ukilinganisha na Young Africans ni kwamba Young Africans ni kubwa mno ukilinganisha na Wiliete Benguela. Hiyo ni kweli?
Hii usisahau ni hatua ya awali. Hatua ya awali, hata wakati inapangwa draw kuna namna ambavyo inapangwa. Hata timu zetu zikivuka hatua ya makundi ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, kwenye zile chungu unaweza ukasema Simba inapendelewa kwenye makundi. Kwa nini? Unaweza ukaona labda inawekewa kwenye timu zile ambazo sio strong, kumbe kuna group, yani kuna chungu zinawekwa. Kwa mfano ukiwa top mwenzako haji kwenye kundi lako. Yani kwa mfano anachukuliwa Simba anawekwa, anachukuliwa RS Berkane anawekwa kwenye kundi lingine, anachukuliwa Al Ahly anawekwa kwenye kundi lingine. Hivyo yani hawaweki kwenye poti moja. Hata kwenye hizi hatua hawaweki kwenye poti moja.
Kwa mfano unazungumzia Yanga iko namba 12 barani Afrika. Simba iko namba 5. Lakini amepelekwa wapi? Amepelekwa kwenda kucheza na Gaborone. Of course ni nchi ambazo hazijafikia kwenye level zetu. Sisi ukitoka Afrika ya Kaskazini, ukatoka Afrika Kusini, sisi nafikiri ni ukanda wa tatu kwa maana ukanda wa Afrika Mashariki ambao ni uko strong, uko vizuri. Kwa hiyo sio kwamba Yanga kapangiwa kibonde. Hivyo ndivyo utaratibu ulivyo. Kadri hatua zinavyoenda unaona kunakuwa na kigongo, kigongo, kigongo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida na hata hatua ya pili usishije ukashangaa naye Yanga akakutana na timu ambayo pia inamzidi, inaweza kawa hata nafasi ya 50 huko. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.